Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema tangu mwanzoni mwa maisha na utume wa kanisa walikuwepo watu wanaume na wanawake ambao kwa kutekeleza mashauri ya kiinjili, yaani ufukara, utii na usafi kamili, walinuia kumfuata Kristo Yesu kwa hiari zaidi na kumwiga kwa karibu, na walienenda kila mmoja kwa jinsi yake katika maisha ya wakfu kwa Mungu. Wengi miongoni mwao kwa kufuata msukumo wa Roho Mtakatifu waliishi maisha ya upweke au walianzisha familia na jumuiya za kitawa ambazo kanisa kwa mamlaka yake lilizikubali kwa moyo wa upendo na kuziidhinisha. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 1997 akaanzisha siku ya watawa duniani inayoadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 2 Februari sanjari na sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Na kwa mwaka 2022 Mama Kanisa anaadhimisha siku ya 26 ya watawa ulimwenguni. Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 2 Februari 2022 majira ya saa 11:30 za jioni kwa saa za Ulaya, sawa na saa 1:30 kwa saa za Afrika Mashariki, anatarajiwa kuongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni sanjari na siku ya 26 ya watawa duniani. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema lengo kuu la siku ya watawa ulimwenguni ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa watawa ambao wameamua kumfuasa Kristo Yesu kwa kuishi mashauri ya kiinjili, yaani utii, ufukara na usafi kamili. Ni fursa kwa watawa kurudia tena maagano yao ili kupyaisha maisha na utume wao mintarafu karama za mashirika yao. Watafakari yaliyopita kwa moyo wa shukurani, kuyaishi ya sasa kwa moyo wa hamasa na kuyakumbatia mbeleni kwa moyo wa matumaini. Maisha ya kitawa ni kiini cha utume wa kanisa kinacholitajirisha kanisa kwa karama mbalimbali za mashirika ya kitawa na kazi za kitume. Pili ni nafasi ya kuragibisha maisha na utume wa watawa kwa ajili ya mafao ya kanisa zima pamoja na kutekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha yao na hivyo kukoleza utakatifu wa maisha. Hii ni siku ambayo watawa wanapaswa kumshangilia Mwenyezi Mungu kwa ari na moyo mkuu kwa zawadi hii kubwa ambayo haina mbadala katika maisha na utume wa kanisa. Ni wakati wa kurejea kwenye chemchemi ya miito yao, kutafakari kwa kina na mapana, na hivyo kujiwekea malengo kwa siku za usoni. Baba Mtakatifu Francisco tarehe mosi Februari mwaka 2015 wakati wa maadhimisho ya Jubilei ya watawa duniani sanjari na hitimisho la mwaka wa watawa duniani ambao liliwezesha kanisa kuonyesha mng'ao wa uzuri na utakatifu wa maisha ya kitawa, majitoleo na furaha ya majibu ya wito wao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Watawa wameng'amua kwa wazi zaidi utambulisho wao, tayari kusonga mbele, huku wakiwa wamejikita katika mchakato wa upyaisho wa maisha ili kuandika kurasa safi zinazofuata nyayo za waanzilishi wa mashirika yao. Takwimu zinaonyesha kwamba hadi kufikia mwaka 2021 kuna mashirika 1900 ya watawa wa kike sehemu mbalimbali za dunia. Hii ni changamoto ya kuendelea kuwa waaminifu kwa wito na maisha ya kitawa, kukua na kukomaa katika upendo, sadaka na ugunduzi. Kwa namna ya pekee kabisa, Baba Mtakatifu anapenda kuwaachia watawa zawadi ya maneno matatu muhimu: unabii, ujirani na matumaini. Baba Mtakatifu anasema unabii ni sehemu ya vinasaba vya maisha na utume wa watawa, na wataka watawa kushuhudia ukweli wa kimungu kwa njia ya maisha yao yanayoonyesha mng'ao wa sura ya Mungu Baba mwingi wa huruma na mapendo, na wala si mwepesi wa hasira. Ikiwa kama watawa watashindwa kukubalika na kupokelewa na watu wanaowahudumia, watambue kwamba wameonyesha sura yao na kuificha sura ya huruma ya Mungu. Watawa wajenge na kuimarisha mahusiano na urafiki mwema na Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu katika ukimya na sala. Baba Mtakatifu anawakabidhi watawa ushuhuda wa udugu na ujirani mwema ambao umejidhihirisha kwa namna pekee kwa Mwenyezi Mungu kujifunua kwa Kristo Yesu, akawa karibu na waja wake, akashiriki furaha na machungu ya watu wake, akabeba mabegani mwake magonjwa na mateso ya mwanadamu ili kuwa ni fidia kwa wengi. Kumfuasa Kristo Yesu ni kujitahidi kufuata nyayo zake kama Msamaria mwema, tayari kuwaganga na kuwaponya waliojeruhiwa, kuonesha ujirani mwema ili kushiriki furaha na mahangaiko ya watu, ili kuwaonyesha huruma na upendo wa Mungu Baba wa milele pamoja na upendo wa Mama Kanisa. Asiwepo mtu anayewaona kuwa ni watu wakuja, wageni, wapita njia au vyasaka, wanyamahanga au watu pori.
Kila mtawa anaitwa kuhudumia mintarafu karama ya shirika lake katika sala, katekesi, elimu, afya na matendo ya huruma kiroho na kimwili, kwa kutangaza na kushuhudia Injili ili kuishi kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu anawahimiza watawa kuwa ni mashuhuda wa matumaini ya huruma ya upendo wa Mungu ili kuwaonyesha walimwengu matumaini yanayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Hawa ni watu wanaoogelea katika kinzani, woga, wasiwasi na hali ya kukata tamaa. Watawa waonyeshe heri za mlimani, uaminifu na huruma, wema, kiasi na kujikita katika mambo msingi na yenye maana katika maisha ya watu. Watawa wawe ni chachu ya matumaini ndani ya kanisa kwa kukuza majadiliano ya kidini na kiekumene hata na watawa wa makanisa mengine ya Kikristo. Watawa washuhudie na kumwilisha karama za mashirika yao katika mitindo mbalimbali ya maisha, huku wakikuza na kudumisha umoja, ushiriki na utume wa kanisa. Mwishoni, Baba Mtakatifu Francisco anawataka watawa kuhakikisha kwamba katika utume na maisha yao kamwe wasiongozwe na umri au idadi yao, bali wawe na ujasiri wa kuitikia wito wao kila siku ya maisha ili kuweza kupyaisha matumaini yao. Unabii wa ujirani na matumaini ni mambo yatakayojaza furaha mioyo yao, kielelezo makini cha ufuasi wa Kristo Yesu, mvuto na mashiko kwa watu wengi zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu na uzuri wa kanisa, mchumba wa Kristo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa kunogeshea siku ya 26 ya watawa ulimwenguni kwa mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa, misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu.